Kumbe huyo Manyonga kama angeendelea kusurvive kwenye mziki sasa hivi jina lake lingekuwa sio hili ambalo tunalifahamu.
Mimi nikwambie tu bro, mimi namshukuru CHADO. Namshukuru sana CHADO.
Naomba nisifike kwa CHADO. Kuna nyimbo hapo umeziacha na hizo za mimi sasa.
Yaani wewe kuna kitu unataka kukitokonyoa, lakini mimi namshukuru tu CHADO. Namshukuru sana mdogo wangu, namheshimu. Namwombea sana Mungu. Bro, mimi kuna watu walilamba mchanga kwa ajili yangu.
Kwamba utoboi.
Yeah. Na waliamua kweli yani. Bro, mimi muziki umenitesa. Mimi muziki umeniumiza. Ongea naye, muziki umenitesa bro. Muziki umeniumiza. Wapo watu waliamua kuriski maisha yangu, yani chochote ninachokifanya kisiende. Chochote unachokijua wewe. Watu waliamua na watu walinilambia mchanga tena kwenye kizingiti. Bro, utoboi. Na ukitoboa mimi sio fulani.
Kuna fitina design hiyo.
Ah, see mimi nakutana na vitu vingi wewe. Yaani nimefanywa roho mbaya. Nimefanywa roho mbaya. Nimeteswa. Mimi nilifikia hatua hata kusikiza Bongo Flava yenyewe nilikuwa sisikilizi, kwa na hasira. Mgomvi bwana, ibada ni kila kitu. Ibada unamwachia Mungu. Ibada inakusuzisha moyo wako, unatoka zile sumu. Huwezi kumfanyia mtu kitu chochote kama unafanya ibada. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ibada ninazozifanya si swali kama naswali kwa kama wengine labda kuswali tu fashion. No, mimi nilifikia hatua nikasema ibada ndio sehemu ya maisha yangu. Fulani unaweza kumuingia, lakini ukimkorofisha uli unayo.
Story short, una nyimbo na Sholo ina kama 36K kwenye YouTube channel yako. Ilikuwaje hiyo?
Sasa hapa mangoma ya wengi wataenda kuangalia YouTube. Mimi ndo msanii wa Bongo Flava wa kwanza kutoka kwenye Bongo Flava kwenda kwenye Singeli.
Wewe ndo wa kwanza.
Kipindi hicho mimi sinategemea mziki. Hapo maisha magumu. Show za Bongo Flava zipigiki njaa. Mimi ndo naanza kuimba Singeli. Singeli hiyo yule meneja Kandolo yule, meneja Kandolo yule ndo tunakutana na mwanangu mmoja anaitwa Chomwa Master ambaye niliwatengeneza mwenyewe huyo Chomwa pamoja na Habibu Keshi kama ndo uongozi wangu mimi. Ndo tunaanza kwenda kupigisha pigisha hii. Kuna ngoma yangu moja tukitwa Mdudu.
Pigisha vibaya.
Mdudu hiyo mdudu kipindi hicho bifu, yani wanyama na wadudu. Tidi ule pale anamjua vizuri. Nimekwambia wanyama wote wameoza, tumebaki wadudu. Mtubenga wadudu. Mpaka Ngwea mwenyewe yule anaingia. Yani sisi wanyama na wadudu yani. Show ya mwisho tumepiga Kakala, Ngwea anaondoka nenda South Africa anaenda kufariki. Picha zipo. Wanyama na wadudu. Umeelewa? Mimi ndo naenda kuibadilisha ile singeli ile. Ile biti yangu lilika kama lipiga piga kisingeli angalau tulichangamke tupate pate riski. Natoka naenda mikoani natafuta riski. Kwa mimi naanza kuimba imba singeli ile, kuna watu wengine wakawa naumia, mmoja hapo Linex. Yaani Linex kuna kipindi ilitoa ngoma inaitwa Usiniache, bonge ya ngoma inaitwa Usiniache hiyo. Yaani hiyo kimtaani ni hit na ili hit. Yaani mimi ni mstaa wao kwenye mitaa yao, watu walikuwa waamini wao kabla yangu mimi. Mimi nilikuwa naaminika na mitaa. Kwa Usiniache lile. Yani nilikula fiesta kama mikoa kadhaa hivi kipindi hicho 2012 hiyo, baada nishatoa kwenye moyo nikaja nikatoa tena mshipa mwingine ndo Usiniache. Malcolm X ndo ananigongea chupa hilo. Malcolm ndo ananipigia hilo chupa la kwenye Usiniache, bonge la lumba. Bela mwenyewe yule pale alisema huyu Mtanzania au Mkongo, Usiniache. Alipo la kiutu uzima. Ndo tunasumbua na Linex anatoa Mama Halima we.
Mama Halima we.
Mimi huku na Usiniache. Sheneza. Kwa hiyo baada ya pale, baada ya ugumu ndo nikaja kwenye singeli, singeli nikapiga lile goma langu la kwanza nikapiga kasa, yani official kabisa ndio mwendo wa push up.
Piga kidogo.
Mwendo wa push up hilo nikamchukua mtoto mmoja tu Manizo Mchawi. Nilikutana naye
Wewe ulikuwa star kuliko yeye.
Nilikutana naye kwenye interview Klaus pale udogo mzuri, lakini ndo wao wenye visingeli vyao. Mimi ukaa na mtu ambaye ana kitu, mimi nikiona ana kitu mimi nakuchukua tu mzee, ile kwa maisha yako mtu, yani kwa chomoa chomoa wengi nafanya.
Mwendo wa push up siku hizi vumbi sodili miuno kama tumbili, uliyempata hajafundwa ndo maana umekulaga. We baba, we mwendo wa push up. We mama, we mwendo wa push up.
Twende kama magu.
Hiyo Rayvanny naye akachukua mistari katika nyimbo yake ya Sugu, mistari alichukua kwenye nyimbo yangu mimi. Kama unaijua ile pale, Joh Makini ni mwite Niga na Niga ni mwite nani.
Sawa.
Watoto wa leo noma, Singida Dodoma, mpango Sodoma, kamusoko kampa ngoma, kampa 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 tena. Weka gambani kampa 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 tena, kama mpira shaweka gambani, kama pochi ya dada na waminya kwa pani, na muamini Mungu vilago funga shetani, Joh Makini jite Niga na ndo mtoto Rayvanny anachukua zile. Zipo juzi niliona kama East Africa kipindi hicho alichukua ile habari nayo ilikuwa ya moto moto kipindi hicho.
Ulidai? Ulidai.
Mimi ndio nakwambia jamii, sanaa kwangu yani kuna vitu vingine sio tu
Alishow respect kwako?
hata kama hoja show, lakini si uliona kitu kwa mtu ukakifanya. Mimi hata usiponiambia unikubali, lakini najua ndani ya moyo wako unanikubali. Sababu sisi ndio tulichimba, yani sisi tulipambana. Hata hiyo Tip Top kama imekuja kumsaidia, nilianza mimi katika kutafuta maisha huku ya Tip Top ya njaa, Babu Tale, ushanisoma kina Kwembe, yani maisha ya huko nyuma, atakayebisha abishe kwa roho yake. Mimi sijawahi kukataa mtu. Lakini si ndio tulipambana. Wewe ukisema sijapambana na yeye, lakini inshallah Mungu mwenyewe ndo anajua. Lakini mimi nazungumza kitu ambacho ninacho katika maisha yangu na historia ya maisha yangu. Kwa ndo napiga ile mwendo wa push up, baada ya mwendo wa push up nikaja tukadondoka goma lingine linaitwa Maria, kitu kama Maria hivi, nikaja kudondoka Uono.
Ile ilikuwa kubwa ile.
Niko na Sholo Mwamba, Mwamba Geu. Hata kina Sholo wenyewe wanatujua sisi mabraza kitambo. Sholo naye ana respect yule mtoto yule. Yule ana heshima sana Sholo. Mimi wakati namwambia tushiriki niimbe naye, hakuniletea hata tabu. Namwambia fresh kama mkubwa, si unajua, si unajua, mzee, si unajua, si unajua.
Sema pale ulikuwa kijana sana kwenye ile uono.
Mimi pale kijana, afu kijana kweli.
Hata kodi zako zile. Kodi.
Alafu kijana ambaye anajua kutafuta hela, yani mimi unajua sometimes yani mimi yani maisha yale mimi tangu yani mimi namshukuru wazazi wangu, mimi mapema alinipeleka peleka mambo ya magereji gereji nini. Yani pamoja na mambo ya muziki muziki lakini kushikashika riziki hizi nazo. Kwa hiyo kwa tani sio kijana yule ambaye una smoke afu ndo hapo unajisikia njaa hela huna. Yani mimi kijana ambaye najimudu. Yani unaona utajiri yani ni sehemu ya maisha yangu, yani kwa maisha yetu ya kibongo bongo kumiliki vyombo sijui nini, yani maisha ya kawaida yani.
Sholo ilikuwa ngumu kumpata kwenye video.
Wala sio tabu. Show zake 1 2 3 akaja tukakutana tukafanya. Tukafanya goma lile pale.
Ulijuaje lisikia ile?
Nasema uono, uono, uono mtamu waungwana, uono, uono papali fai. Yule mtoto mwake mwake mtoto, yule mtoto mwake mwake mtoto, ana kibinda cha kweli, ana vikuku mguuni. Yule mtoto uono, kuna Sholo Mwamba. Baada pale nikaja nikachia mkwaju unaitwa Mwaija wa Singeli, ambaye mdogo wangu alikuwa anazingua zingua, ndo nikamtulia ile Mwaija kumpa elimu kwamba kuna mimba za utotoni, usifanye hiki, hiki kitakuharibia karia yako, tufanye hivi. Kwa hiyo hapo ndo naachana achana na nini? Na mziki. Kwa hiyo 2018 ndo ngoma yangu ya mwisho, naanza 18 19. Siasa tangu zamani huko kote, lakini nipo ndani ya CCM. Nipo kwenye siasa, siasa hivyo hivyo. Ushanisoma viongozi, uongozi ule hamasa hamasa nini nini nini. Lakini kuanzia 2019 nikawa sasa maisha yangu mpira kwenye mambo ya kiutu uzima sasa.
Bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, nikwambie tu kwamba huyu ndio Mr. Manyonga, babake na Ngwengwe, lakini muda huo alikuwa anaitwa Manyoli. Nenda kwenye YouTube channel, search pale Manyoli.
Mr Manyonga, ni Mr Manyonga YouTube yangu.
Mr. Manyonga? Ah, bwana Manyoli.
Nilishabadilisha mimi.
Sawa, nenda kwenye YouTube search Mr. Manyonga utakutana na hizo nyimbo. Ile ya ambayo ya uono ina kama 36K hivi ipo na Sholo, alafu ya mwendo wa push up ina kama 21K hivi. Kwa muda ule ilikuwa ni viewers wengi sana. Kifupi kwamba nyimbo ambazo zimekwenda miongoni mwa hizo zilizokwenda pamoja na hizo nyimbo. Muziki hutaki kabisa yani.
Mziki ugonjwa bwana, sometimes naimbaga hata nyimbo za Mama Samia naweka ndani. Ila sina muda wa kufanya promo ya mziki. Mimi nina ngoma na 20 bonge la goma.
20%.
Hey.
Tumefanya kwa pale kwa Mani Water. Hiyo ngoma mpaka leo 20 anaitaka tuitoe. Lakini naambia timing
Bado.
kifika nitatoa. Na 20 bonge la dude. Na mishipa kama mitano tena so na nyimbo Tita Cheche kunipa nyimbo kadhaa yule. Na ngoma kama tano zote za moto, lakini zipo ndani na siwezi kuitoa nyimbo yangu hata moja kiovyo ovyo. Yaani kama unataka bana kubeba, yaani bora zifie ndani. Lakini zitatoka kutoka kwa project maalum. Kwa hiyo mimi mziki uniache kidogo. Uniache.
Sawa, safari ya movie ilikuwaje? Vile ambavyo wengi tumekufahamu na mimi miongoni mwao. Mission Impossible ndo movie kubwa, kifupi lazima iwe hivyo. Pamoja kwamba nyuma ulikuwa na movie nyingine. Ilikuwaje ukaingia huku sasa, huku ambapo watu wanakujua kwa sasa?
Mimi bwana baada ya game la mziki kunikataa. Afu nikaona kama mbona sielewi. Unajua mabadiliko yoyote yanakuwa na cost eh?
Of course.
Afu unaweza ukapigika sana mpaka ukasema huu nirudi nini? Mimi kuna mtu mmoja anaitwa Deus Miambo. Miambo ndo nilikuwa naye Grey pale Kariakoo. Ndio siku ananiambia bwana, nilikuwa naambia bwana ukitokea na nini na nini na mimi nataka kushoot kuna nini bwana kushoot bwana movie. Jamaa kanambia poa ikitokea, jamaa kana movie yake inaitwa Kijukuu. Akanichukua. Akanambia twende, nikaenda nikapiga, ndo natoka Kariakoo tunaenda Kiwalani. Sasa hiyo movie ya Kijukuu ndo chanzo cha kuwajua Soja, si Mgaya na Uchado. Mimi CHADO baada ya kwenda Kiwalani kupitia Deus Miambo ndo nikamjua CHADO. Kujuana naye pale, lakini CHADO katika historia yake mimi ananifahamu vizuri kwa sababu naye alikuwa kwenye mziki, anaimba. Kwa hiyo kwenye mziki lazima utanijua tu mimi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anasumbua na kimtaani ngoma zangu zinaenda. Kwa hiyo ndo nikakutana CHADO pale, salimiana kipindi hicho Castro anaitwa. Sio CHADO, Castro.
Naitwa Castro.
Castro. Tukakutana pale, tukapiga piga mastori nini, tukanaheshimiana. Tukaipiga ile Kijukuu, ilikuwa sini moja tu ya uganga uganga tu hivi.
Wewe ulikuwa mganga mzee wangu.
Na nyimbo zenyewe ikaitwa Kijukuu hivyo hivyo.
Wewe ulikuwa mganga.
Mganga Kikongo humo.
Asante. Yaani unyama wote yake uka mganga.
Asi ndo nimewekwa nifanye. Nikamwambia niipe chochote. Mimi ukinipa chochote mimi nafanya.
Au ndo pale unatafutwa pale.
Natafutwa Kupiga pale mara sikio kina Soja wala kaanda movie nyingine ndo mtoto wa dalali. Mtoto wa dalali ndio ikawa kuna Mkojani. Tukakutana Mkojani. Tukafanya ile mtoto. Lakini Mkojani mimi nafahamiana na hata Kipupwe. Yaani huko nyuma Kipupwe. Yaani kwenye game mimi si mpambanaji, tunafahamiana. Yaani Wakulungwa tunajuana kwenye game. Mtu akwambia Manyolia namjua Mkulungwa. Yaani mtu wote ambaye legend katika muziki Bongo Flava, star aina yoyote nchi hii. Mwana Dar es Salaam, sio mtoto wa mjini. Mimi sipendagi kusema mtoto wa mjini. Kwa sababu ukisema mtoto wa mjini kuna Mwanza mjini, Tanga mjini, Arusha mjini.
Kila sehemu na mjini.
Kila sehemu kuna mjini kwake. Kwa mimi ni mwana Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Kwa baada ile kupiga ile mtoto wa dalali, afu likaja likafumuka bomu kidogo la mambo ya mpira mpira. Nikawa ndo afisa habari wa timu ya Dar City FC, watoto wa Kariakoo, watoto wa Dar es Salaam.
Ukala shavu.
Mimi ndo afisa habari wa ile timu. Ile timu niliimbia nyimbo 2017. Afu nikamwambia bwana, tunaenda kucheza mechi na Simba, wewe ndo afisa habari wetu. Kaambia Mungu nipe nini wewe?
Naenda.
Mimi sijakataa, mimi ukinipa fursa naruka nayo. Huyu hapa na mwanangu mmoja kocha mmoja aitwa Tony. Mzee wa Academy Academies. Tukaingia zetu, tulianza kituo kimoja cha tulianzia kama vituo viwili vitatu hivi vya nani hivi. Vya habari vya radio hizi. Tukapiga huku tukapiga huku, mji ukaitika.
Umetangaza Dar City sasa.
Mji ukaitika, mikwala yangu naenda kupiga kwenye mshono. Simba Mabata, si nini na nini, tamba sana.
Wakati huo mlikuwa mna timu au?
Oya, timu yenyewe ikaogopa, Simba yenyewe waliogopa, akasema jamaa mbona hapo hapo Simba katoka kupigika na Mashujaa, katoka kupigika sio na timu gani, kwamba hizi timu ndogo ndogo wakati mwingine zikipanda zinamgonga kweli. Alitoka kupigika na Kagera mechi ya mwisho, kashapoteza Mbeya kaenda Kagera, hapo ndo anarudi Dar es Salaam tunakutana naye sisi Dar City.
Dar City.
Mimi nikaliteka lile jiji Dar es Salaam Tanzania nzima. Na trend mimi tuko.
Unakwenda kama Manyolia.
Ndo mwanzilishi wa neno usemaji, na ndio usemaji lilipoanzia hapo.
Wote walikuwa wanaitwa wasemaji tu bwana wewe.
Ali Kamwe, Ahmed Ally.
Wote walikuwa wanaitwa wasemaji, mpaka Manara alikuwa anaitwa msemaji tu wa timu. Abishe ndani haki lillahi ndani ya nafsi yako, najua alioileta semaji nani.
Exclusive.
Mimi naojiwa ruksa kutaja kituo cha redio Wasafi.
Ruksa.
Tupo, hiyo clip ipo, itafute. Mimi ndo nasema unaongea na semaji. Na kuna bwana mmoja anaitwa Mavala katika hizi blog hizi masuala ya TV online kama zenu. Huyo ndo aliniuliza swali, unamzungumziaje Ahmed Ally, sio Tobias Kifaru, sio nani? Nikamwambia sikiza samani kidogo. Semaji na msemaji lipi kubwa? Akasema semaji. Sasa mimi semaji unanifananisha vipi na msemaji?
Wao wasemaji.
Kweli semaji nikaunguruma. Na semaji nasema, na nilisema nchi katikisika, watu wanasubiria mechi Dar City na Simba. Watu wanaogopa.
Mechi kafika.
Mkoko ule ule klabu bingwa nimewekewa mimi mziki ule. Tuko pale tunacheza mziki wa klabu bingwa nimewekewa mimi Dar City.
Kikosi cha kwanza.
Cha kwanza kabisa kina Chama, Mugalu, si nani wote ndani. Watu wanachukua, wanashinda goli, Chama wanachukua mpira anakimbilia kati.
Semaji ukajiuliza nitatoka leo.
Mimi wale walishaingia kwenye mfumo wangu na kocha naye kaingia. Mechi ilikuwa kubwa mpaka kocha wetu naye kaingia kwenye mfumo. Kacha kile kikosi chetu tunachokiamini, timu yetu ilikuwa nzuri, kaenda kupanga anavyojua yeye kutokana na ile mechi ya Simba ile. Si ndio tukakutana mvua ile. Tukapigwa. Mpaka Mangungu mwenyewe yule anipata ile tuko VVIP pale, anaambia mtoto umeongea sana. Yaani hizo nne hizo half time hiyo babu ishakula nne. Hizo bado yani leo utaoga leo mvua. Nikamwambia mzee mpira tu. Mpira nini mtoto umeongea sana, angalia wewe kutuambia sisi hivi, sisi mabata, sisi nani? Mabosi walitetemeka ile mechi mpaka waganga wao wote walikaa chini kuitafuta mechi na Dar City washinde ile mechi. Na kwa tungewapiga wale wangevurugika kabisa kwa sababu mechi zote wanapoteza. Kocha anaomba hele, mama tunaomba Mungu, Mungu atajalia mechi inayokuja tutashinda. Nazo kwenye peji yao zipo. Siku ya ushindi inakuja, Simba kusema asante Mungu kwa Dar City, lakini maneno yule mwamba anaitwa semaji, na ndio maana ya neno semaji. Semaji linasema. Baada ya pale ndo semaji la kafu. Nikanamwambia bwana achana hilo jina, achana hilo jina wewe.
Kumbe ni mshikaji wako.
Mimi mshikaji wangu wapi bwana? Mshikaji wote kiimani Waislamu tu, lakini kusema mshikaji wangu mimi sina ushikaji naye bwana. Tumefurahi hata kusema, lakini nashukuru nishakutana naye, tumesalibiana vizuri tu. Mimi sio kusema na ushikaji naye. Mimi sina. Mimi kusema ushikaji hivi mimi kuambia washikaji zangu wenye sanaa wanahesabika kina Kiuchifu, sio Alikiba, Mr Blue, hao ndo tumepambana sasa. Mimi wale bwana nafahamiana nao wapi bwana? Ushaelewa? Kwa hiyo tulishakutana naye, kuna mechi moja ilikuwa Tanzania nani Polisi Tanzania na Simba, nilienda pale nikakutana naye tukapiga mpaka picha fresh tu. Lakini nilikuwa namwambia kwenye peji zake achana na hilo jina, achana nalo. Mimi mwenyewe na ndoto zangu, na hii yote kutokuwa na akili ya kusema nisajili lile jina. Ningelisajili hao wote mimi ningekamata. Wangenipa hela.
Kweli ngoshtaki.
Kwa mimi nilikuwa nachukulia tu. Mimi hata ile mdudu, mimi ndo neno mdudu. Mdudu Manyoli mdudu aka yangu ya kwanza kabisa. Kuna mtu mwingine atakwambia mdudu.
Hii tunamwona anani PhD Ahmed anavimbia.
Watoto wadogo bwana wote hao. Anavimbia nini wakati mimi ngoma mdudu ndo umetoa mdudu na Manyoli mdudu aka yangu mimi mdudu. Wanyama na wadudu kipindi hicho kina TID wanaitwa wanyama, sisi ndio wadudu, mimi na dogo Mfaume. Wanyama wote wameoza, tumebaki wadudu. Yule anajua nini?
Ahmed ajui.
Babu wa watoto wadogo. Mimi naongea serious mwanangu. Watoto wadogo. Mimi umri wangu umeenda na umri wangu umeenda vile vile, na hata matatizo ya kimziki kisanaa umri wangu umeenda, yani kitambo tu. Mimi nimeanzisha vitu vingi. Lakini wao wanachukua wanatembea navyo, mimi sijali. Sababu sio mtu wa kumind mind. Umeelewa? Ndio mwanzo wa semaji. Ile mechi ile ikafanya niwe mkubwa ile, baada ya mechi kupigwa zile pale pale kwanza chini na shuka na kutana na waandishi wa habari. Nikamwambia huu ni mpira.
Hujakimbia.
Nikimbie vipi? Kamera hizi hapa, kaambia huu ni mpira. Ukija unawekwa, hata Simba yenyewe washawekwa sana goli hizi. Nadhani kwa nasikia Wasafi kila michezo lazima waiweke ile. Huu ni mpira, ukija unawekwa, hata Simba yenyewe washawekwa sana goli hizo. Wewe unaongea sana, unatamba sana mechi kama na Dar City bwana. Mimi nikikuona kama hivyo ndakuona kama yani kama vile ujielewi, naendelea kukuita mabata. Yani nikavimba tena, alafu akataka kuja mabaunsa au si masela wao, nikamwambia sikiliza, mimi mwana Dar es Salaam wewe babu. Unavyokuja ndio hivyo utakavyorudi. Na nikapapatu papatu pale Nikaondoka uwanjani fresh. Kesho mitaani kutembea ikawezekani. Kitambaa hivi.
Semaji anawindwa.
Si nilitamba sana. Watu wakanisubiria, kuna watu kunipiga.
Mashabiki sasa.
Oya, kuna mtu alikuwa amekaa huyo, rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Hati Abui. Ambaye tulikutana naye kwenye anaitwa B52. Tulikutana huko kwenye move rafiki yangu. Alikaa sikio anaangalia mpira, anakuambia huyu mamako alifutukanwa. Yaani kila goli linaloingia, asemwi kocha, asemwi nani, nasemwa mimi tu. Mimi niko pale pale na simu zinaita, nilizima simu siku tatu.
Kuna kitu kingine ulikuwa unajivunia kama msemaji tofauti na kikosi chako maana yake nini?
Yani fursa yoyote kijana unapopata fursa itumikie. Tuna changamoto ya vijana wetu wa Kitanzania sasa hivi. Wanaangalia hela, waangalii kazi. Fanya kazi. Unaona unavyojituma. Mwenyezi Mungu ipo siku tutajipa.
Amina.
Lakini sasa wewe unataka hela kabla hujafanya kazi, wapi na wapi bwana? Sio kweli. Anayefanya hivyo labda dada poa, kwa sababu anachukua hela yake, kwa sababu za kuanza shughuli zako usimpe hela yake.
Hakika.
Lakini anachukua hela yake mapema.
Lakini wewe unajua usemaji ukasema anatembea nayo.
Nikapiga kazi pasipo kuangalia malipo, kuangalia nini, angalia mimi kwanza mimi mwenyewe. Kama timu imekuamini, mechi kubwa kama na Simba, wewe unachukuliaje? Ni kwangu hili ni fursa. Kumbe ndio kupiga pale na mimi nikawa wa moto sasa ndio kipindi hicho kina Castro ndio kina CHADO. Yaani mimi ndio nikifika pale nini nimekula matambani watu wasinione. Yule pale mwanangu Mzee CHADO. Sije kumletea dharau.
Na wala hajawahi kukuletea dharau.
Tunaishi tunaheshimiana. Tunakuja kupiga kimeo hicho na Mkojani kutoka pale nini anatoka pale na kwa Mkojani, naambia kila laheri mwanangu, tuna chati. Fresh, na kimtumia comment anajibu na mimi akitumia huko na yani hivyo fresh tu.
Urafiki ukaendelea.
Mimi mwamba mzee wa kutrend, mimi yani mimi master kutrend nchini, sio kutrend tu hapa, ila nilikuwa haijafika. Yaani vile vizuizi vya mijitu ulioniambia michanga ndio ilikuwa inaniwekea mimi shida kwenye maisha yangu. Si unanielewa vizuri? Basi kutoka hapo ndo CHADO ule pale mara nyingine tena. Mimi.